Mhalifu wa hapa Mabatini ninamuhurumia mimi. Baada ya kutamka maneno nikaondoka, ninamuhurumia kwa kitakachokuja. Sio, mmenielewa nimesema nini? Naomba mkawatahadharishe waanze kubadilika. Kama hawezi kubadilika, waanze wenyewe kujisalimisha kwa jeshi la polisi, kwa sababu hiyo operation inayokuja hakutakuwa na kikao cha kutusimamisha kwamba jamani, sasa imetosha, mzee tulia, imetosha. Hicho kikao hatutakuwa nacho hapo, sahau. Niliwaambia tangu mwanzo, nayeongea ni kamanda wa polisi wa mkoa wa jeshi la polisi. Kuna mama mmoja ameongea hapa eti si walete MP, sijui wafanye nini. Sisi tunakwenda na nyinyi kulingana na wimbo ulivyo. Mkikaa na mambo yenu mazuri tunakwenda vizuri, au sio? Lakini watu wakileta za kuleta tutakwenda nao kwa namna hiyo hiyo. Sio kama ninaeleweka nasema nini? Wajaluo, kuna Wajaluo hapa. Wajaluo na ngoma zao zile, muziki wao unapigwa haraka haraka, si ndio? Na wale jamaa zangu wa Kuria wanatufanya, si ndio? Sasa tukija kule tukakuta unacheza ile ngoma ile ya Kikuria unafanya fanya hivi shingo, na sisi tunakwenda na beat hiyo hiyo, au sio? Lakini ukipoa ukacheza nyingine laini laini, ukacheza blues, na sisi tutacheza nini? Mliofanikiwa kunielewa nimesema nini, na wapongeza. Ambao hamjaelewa na mkaendelea na uhalifu, ninawasikitikia. Usiposema hatuwezi kujua sehemu fulani kuna changamoto gani. Ukifanywa uhalifu ukakaa kimya, pia hatuwezi kujua tusaidieje. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ujasiri na uthubutu mlioonyesha kwenye kikao hiki. Sisi jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumeamua kupita katika kata mbalimbali. Ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa tumeamua kupita kwenye kata mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza ili kujionea namna gani wananchi katika maeneo hayo, kwenye kata, kwenye mitaa, kwenye vitongoji wanavyoendelea kufanya kazi zao na namna ambavyo usalama umezingatiwa katika maeneo hayo. Kwa sababu sisi jeshi la polisi kwa kutambua kabisa kwamba hatuwezi kuwa na askari wa kutosha wa kukaa katika maeneo yote ndani ya mkoa wetu, vitongoji vyote, kata zote, vijiji vyote, mitaa yote, maeneo yote yenye mikusanyiko, hatuwezi kuwa na askari wa kutosha kupeleka kule. Ndio maana jeshi la polisi ambalo limekabidhiwa dhamana ya kulinda usalama wa watu na mali zao, tukaja na mkakati unaoitwa Polisi Jamii wa kuwashirikisha wananchi katika himaya zao kwenye masuala ya ulinzi shirikishi na usalama kwa ujumla wa maeneo wanayoishi, kwa kutambua kabisa kwamba jukumu la kwanza la kuleta usalama na utulivu na amani, ulinzi wa watu na mali zao, unaanza na mwananchi mwenyewe. Mkiendekeza uhalifu kwenye himaya zenu, maendeleo mtayasikia mbali, mtayasikia kwa mbali sana. Yaani hamtakuja mpate maendeleo kwa level ya familia, hamtakuja kupata maendeleo kwa level ya mtu mmoja mmoja. Umaskini utaongezeka kwa sababu ya kuendekeza wahalifu. Umaskini utaongezeka kwa sababu Ya kufurahia, ya kusherekea, ya kuto kuchukua hatua kwa kijana ambaye unamuona anakunywa pombe masaa 24, unamtizama tu na ni mwanao, unacheka. Mwanao anavuta bangi, unacheka, unasema unamsubiri polisi uje umwambie. Mwanao anaiba kwa jirani, unamwangalia, uchukui hatua, unamuita mzawa. Mwanao anaenda kulala na wanaume kule kwenye mavichaka kule mchana, unakinga kifua, unamtetea, unasema ni mzawa. Atakuwa mzawa kweli, atakuharibikia mikononi mwako, utashangaa. Ndugu zangu, niwaambie, acheni kukumbatia uhalifu, acheni kuwa na mapenzi ya dhati na wahalifu. Hawa wahalifu hawatoki sehemu nyingine yoyote. Bahati nzuri mmesema wahalifu wa Mabatini wote ni wakazi wa wapi? Watoto wenu, waume zenu, wake zenu. Mnataka nani aje awasaidie kuwakamata watoto wenu wasiokuwa na adabu? Manake mtoto unavyomlea ndiye anavyofanya nini? Mimi narudia tena kuambia, maendeleo mtayasikia kwa wengine. Hebu tuamue tuchukie wahalifu. Tusikumbatie uhalifu kwa namna yoyote ile. Toeni taarifa. Mambo ya kusema sio alipitaga nani, sio alipitaga nani. Alipopita akazaa wale watoto hapo. Sio alibakia kuwa watoto wenu, si ndio? Nani ana jukumu la kuangalia watoto wenu? Si ni ninyi? Hebu chukieni uhalifu muone kama wahalifu wataendelea kuwepo. Hawa wahalifu pia watoleeni taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, I mean jeshi la polisi. Wanapofanya uhalifu, toeni taarifa. Na mnapotoa taarifa, hakikisheni wale ambao taarifa zao zimefika katika jeshi la polisi, hakikisheni mnakuwa na uzalendo wa kutosha kuwatolea hata ushahidi. Wakati mwingine mnalalamika, mnasema wanafika polisi wanaachiwa. Hizo barua za dhamana zinatoka wapi kama ni dhamana? Zinaandikwa na nani? Naomba niwaulize, anaandikaga nani? Wako wapi hao wenye viti? Mimi naomba niwahakikishie, jeshi la polisi tunahitaji kupata taarifa mbalimbali ili tuweze kuzuia vitendo vya kihalifu. Na mafanikio makubwa sana ambayo jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tumeendelea kuyapata yametokana na taarifa mbalimbali tunazozipata kutoka kwenu. Si mmeona hata hapa tumekuja, mmetufungukia, si ndio? Kwani mmeacha kitu hapa? Ni kwa nini? Ni kwa sababu mna imani na jeshi la polisi. Niwaombe sana muendelee kuwa na imani na jeshi la polisi. Tuleteni taarifa za makosa yote. OCD alianza kuongea hapa akawaambia namna gani ambavyo tutashughulikia taarifa hizo. Na kwa sababu sisi tumetambua eneo hili likoje, na nawaahidi pia kwenye hicho kituo cha polisi cha Mabatini tutatafuta namna, pamoja na idadi yetu kuwa ndogo kwa sababu mbalimbali, tutatafuta namna tuongeze pia nini, askari wawepo wa kutosha ili waweze kuwakabili vizuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.